Wanasema the numbers are in. Hii hapa ni orodha ya YouTube channel ambazo zimetazamwa zaidi kwa mwezi uliopita, mwezi March. Na hapa kuna orodha tatu, ambayo ya kwanza ni ya channel za wasanii, channel za media, alafu channel overall za kila aina. By the way, hizi data zimeandaliwa na hawa jamaa wanaitwa Data Chat TZ ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kuandaa data hizi za YouTube pamoja na social media platforms zingine. Tuanze na channel za wasanii ambazo zimetazamwa zaidi kwa mwaka kwa mwezi wa tatu. Anayeongoza ni Diamond Platnumz ambaye views ni milioni 53. Nafasi ya pili ni Harmonize ambaye ni views milioni 17.2. Nafasi ya tatu ni Rayvanny, views milioni 16.2. Nafasi ya nne ni Zuchu, views milioni 13.1. Nafasi ya tano ni Mbosso, views milioni 9.6. Nafasi ya sita Marioo, views milioni 7.2. Saba Alikiba, views milioni 5.46. Nane Nandy, views milioni 4.3. Tisa Lavalava, views milioni 4.1. 10 Aslay, views milioni 2.1. Alafu orodha nyingine ni ya YouTube channel za media ambazo zimetazamwa zaidi Tanzania. Ya kwanza ni Wasafi Media ambayo imepata views milioni 30.4. Nafasi ya pili ni Millard Ayo ambayo imepata views milioni 20.9. Nafasi ya tatu ni Global TV Online, views milioni 16.7. Nafasi ya nne Azam TV, views milioni 12.1. Nafasi ya tano ni sisi hapa Simulizi na Sauti, views milioni 7.4. Nafasi ya sita ni Joti TV, views milioni 3.9. Nafasi ya saba ni Active Media, views milioni 3.4. 8 Rick Media, views milioni 3.4. 9 HBTV, views milioni 2.5 na 10 ni Bingo Online, views milioni 2.1. Overall sasa, yani channel kwa ujumla za YouTube ambazo zimetazama zaidi mwezi wa tatu. Ya kwanza ni Diamond Platnumz, views milioni 53. Ya pili ni Wasafi Media, views milioni 30.4. Tatu Millard Ayo, views milioni 20.9. Nne Harmonize, views milioni 17.2. Tano Global TV Online, views milioni 16.7. Sita Rayvanny, views milioni 16.2. Zuchu, views milioni 13.1, nafasi ya saba. Nane Azam TV, views milioni 12.1. Tisa Mbosso, views milioni 9.6. 10 ni sisi hapa Simulizi na Sauti, views milioni 7.4. Mapinduzi makubwa sana kwanza nayaona hapa pia kwa upande wa media. Of course Diamond Platnumz amekuwa akishika namba moja kwa muda mrefu sana, lakini katika media hapa naona hii ni kwa mara ya kwanza ama kama mara chache sana kutokea Millard Ayo anatolewa katika nafasi ya kwanza, kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa anashikilia hii nafasi ya kuwa na views nyingi zaidi kila mwezi, lakini recently inaonekana Wasafi wamekaza zaidi na kuichukua hiyo nafasi. Kwa hiyo hiyo ni challenge pia kwake, kwa sababu Wasafi wameonekana kufanya vizuri zaidi. Kwetu sisi kwa kipindi kirefu sana tumeendelea kuwa katika nafasi ya tano na kuwa channel ambayo inatazamwa zaidi nafasi ya tano kwa Tanzania kwa hizi channel za media. Unaona, ambapo sisi ambao wamekuwa wakituzidi ni hawa wanne, giants hawa wanne ambao ni Wasafi, Ayo TV, Global pamoja na Azam TV. Kwetu sisi ni motivation kubwa kuendelea kukaza zaidi. Ni ngumu sana kuwapita hawa jamaa, lakini hawa wanavyofanya vizuri sisi wanatupa motisha kubwa sana. Basically hata kwa walio chini pia nao wanapata motisha kufanya kazi kwa bidii zaidi. Kwetu sisi tuseme asante sana wewe mwana SnS ambaye umekuwa ukitusupport kwa moyo mmoja na kutufanya kuwa channel ya tano ya media inayotazamwa zaidi Tanzania, au sio? Sio kitu kidogo kuwa katika nafasi hiyo. Kuna makampuni mengi tu ya media ambayo wanafahamu hapa Tanzania hayapo hata katika hii orodha. So sisi kuwa katika hii nafasi ya tano ni kitu ambacho kinatupa motisha kubwa ya kufanya vizuri zaidi. Na hongera sana kwa walioongoza Diamond, Wasafi, Millard, Global, Azam, Harmonize, Rayvanny, Zuchu na wengine. Kazi nzuri sana, na wengine pia wakaze ili hizi namba waweze kuzifikia pia. Mtazamo wako ni upi? Kipi kimekushangaza? Kipi kimekufurahisha? Niambie katika sehemu ya comment.